Mtandao wa Jinsia Tanzania kwa kushirikiana na wanaharakati binafsi, mashirika mbalimbali yanayotetea haki za wanawake na usawa wa jinsia wameendelea na kutafakuri miaka 30 ya TGNP na Tapo la Ukombozi wa Wanawake katika tamasha la 15 la jinsia, ambapo wamekuja na mapendekezo yatakayokuwa na tija katika kupambana na changamoto zinazowakabili wanawake. Na hapa mwenyekiti wa bodi ya TGNP Gemma Akilimali anafafanua zaidi.
Kuna masuala ya kisera na kisheria. Washiriki walisisitiza umuhimu wa kumalizia mchakato wa katiba ambao ulikuwa na madai 11 kati ya 12 ambazo zilidaiwa na wanawake, ambayo yalilenga kuboresha ushiriki wa wanawake katika kuleta maendeleo ya nchi. Mchakato huu uwe unadai haya ni maazimio sasa. Mchakato huu uwe shirikishi kuanzia mchakato wa awali bila kumwacha hata moja nyuma, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanawake, vijana na wanaume wanashiriki kwa uwiano. Hayo ndio tunayaleta. Ya pili, umuhimu wa kuendelea kuchechemua mabadiliko ya kimfumo ambayo inaingilia na kuchelewesha upatikanaji wa haki, hususani haki za wanawake, wasichana na watoto. Nne, uwepo wa ukinzani kati ya baadhi ya matamko ya sera na miongozo ya utekelezaji wa sera, hususan katika baadhi ya sekta za huduma za kijamii, mfano swala la utolewaji wa huduma za afya kwa wamama wajawazito bila malipo na huduma za afya bure kwa wazee. Mkanganyiko huu. Tunapendekeza kuondolewa kwa mkanganyiko huo na tangazo rasmi la kiserikali litolewe.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa TGNP Lilian Liundi amesema kuwa njia pekee ya kuziondoa changamoto mbalimbali zinazowakabili wanawake na watoto ni kuangalia mifumo ya kisera, namna ya kutambua mzizi wa changamoto hizo.
Kwa nini mtandao wa jinsia ulianzishwa? Mtandao wa jinsia ulianzishwa kwa ajili ya kuleta uchambuzi wa ndani wa kijinsia wa kuona chanzo cha tatizo na kutafuta suluhu ambayo ni endelevu. Na katika maadhimisho ya miaka 30 tunachoangalia ni kwamba tunawezaje kuzuia matatizo. Kuyaponya ambapo yameshatokea ni muhimu, lakini cha muhimu zaidi, huu ukatili, ubakaji, ulawiti tunaweza kuuzuiaje? Na ndio maana tunazungumza kwamba kujua kiini cha tatizo ni muhimu sana, ambapo tutaweza kupata suluhu mtambuka ambayo itaweza kumaliza tatizo na sio kuliweka kijuujuu. Unapozungumzia ukatili wa kijinsia ni lazima kujiuliza maswali mengi. Kwa nini mtu anabaka? Kwa nini mtu analawiti? Kuna mambo mengi sana. Kuna mila desturi, kuna masuala ya uchumi, kuna afya ya akili, kuna malezi na makuzi, kuna vitu vingi visipoangaliwa kwa undani na tukatafuta suluhu ambayo tunaita ni a holistic approach ya kutatua haya matatizo, tutakuwa tunakata matawi tukiacha shina na mizizi ndani yake. Na ndio maana tuko hapa kuangalia mzizi tunaufikiaje na tunautoaje ili kutatua tatizo.
Aidha, Agnata Rotazam, mkurugenzi wa Tusonge, pamoja na Elizabeth Shaw, afisa maendeleo wa Kondoa, wamesema kuwa jamii inapaswa kupatiwa elimu ya ukatili dhidi ya wanawake.
Ukatili na ulawiti hasa kwa watoto unaongezeka, na kila siku iitwapo leo, ukija kwenye mitandao, ukisikiza vyombo vya habari, hakuna siku usiyosikia habari ya matukio haya kwa watoto wetu wa kike na wa kiume, na hasa wa kiume pia yameendelea kuongezeka hivi karibuni sana. Mimi ningesema nini kifanyike kikubwa kuliko vyote? Mlinzi mkubwa wa mtoto hakuna mwingine zaidi ya mzazi. Ile familia inayohusika na ule mtoto ni kwa namna gani imetenga muda wa makuzi na malezi sahihi ya wale watoto kuanzia ule umri mdogo, na hasa kina mama ambao tuna fursa ya kuwabeba matumboni, pia kuwakuza na kuwalea mpaka kufikia hatua kuwaachia waende nje wenyewe. Lakini pia ile familia pale kwa ujumla imeotesha maadili gani katika wale watoto na ile familia inayokuja kusalimia pale. Kwa hiyo nikafikiri kwamba Ni nguvu kubwa ambayo nafikiri pia hata mtandao wa jinsia sasa hivi umeanza kuwekeza, kuweka nguvu katika masuala mazima ya kuhakikisha familia imara zinasimama katika kulea na kukuza watoto wao zaidi. Hii ni kitovu kikubwa sana cha kupunguza ukatili katika jamii yetu wa ulawiti na ubakaji kwa watoto. Kama mama na baba watakuwa imara katika kushirikiana katika kulea watoto, naamini kwamba asilimia kubwa ya matukio haya yatapotea.
Serikali pamoja na taasisi tunayo kazi kubwa ya kuendelea kuelimisha jamii, kuhakikisha kwamba wanaelewa kiundani masuala ya ukatili ili kuweza kukabiliana nayo, ikiwa ni pamoja na kuyaripoti, kutoa ushahidi, kuhakikisha kwamba wahanga wanapatiwa haki, lakini pia aliyetenda kosa anawajibishwa kwa mujibu wa sheria.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.